Viongozi na wanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM Zanzibar wamesema kuchaguliwa kwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kuwa makamu mwenyekiti wa CCM Zanzibar kutaongeza kasi ya utendaji kwa watumishi wa chama na serikali. Wanachama hao wameyasema hayo kwa nyakati tofauti walipokuwa wakizungumza na waandishi wa habari katika mkoa wa Kusini, Kaskazini na mkoa wa Mjini Magharibi Unguja. Wamesema Rais Dr. Hussein Mwinyi ameonyesha uwezo mkubwa katika kusimamia serikali kwa kuongeza uwajibikaji pamoja na kupambana na vitendo vya rushwa na ubadhirifu wa mali za umma tangu kushika wadhifa huo.
Na imani naye sana na anaweza, ila tusiseme lugha kwamba tumwachie yeye peke yake ndiye atakayeweza yote, basi na sisi hata nyinyi waandishi wa habari tumsaidie ili tuweze kufanya vizuri zaidi. Tukimsaidia naamini na yeye itakuwa kazi yake ni nyepesi sana, lakini kama tutasema kwamba tumwachie yeye itakuwa kazi ngumu, hatutofika lengo, isipokuwa tusaidiane kwa pamoja katika kupambana na rushwa, wizi na mambo mengine.
Sasa hivi serikali imekuwa kali sana na makini, imepungua sana kuibiwa na watu wanahofu, lakini hawa wameingia, wamegeuza mbinu sasa hivi. Na hili tunamuomba rais wetu vile vile alishughulikie, tena alishughulikie kwa sifa nyingi, kwa sababu kwa umakini mkubwa, kwa sababu wanataka kumchafulia wao, wanataka kuichafulia utendaji mwema serikali yetu, na serikali iko makini. Hizi shughuli zote inofanya serikali kwa kusaidia wananchi waishi maisha mazuri ya haki na usalama na maendeleo yao. Serikali inajitahidi, rais anajitahidi, viwanda, si uchumi wa buluu, barabara na miundombinu mingine, umeme, vitu vyote hivyo rais kavitizama kwa makini. Anasema kaka miezi 6 anasoma tu.
Mimi matarajio yangu kuwa ataweza kufanya uzuri, na hizi kazi zote zimewekewa utaratibu. Chama cha Mapinduzi na kina utaratibu wake wa kuendesha mambo ya chama, na kwa upande wa serikali yeye ndo mserikali, pia ana utaratibu wake wa mambo wa kueleza mambo ya serikali. Kwa hivyo nina matumaini makubwa kuwa kwa pande zote mbili, kwa upande wa chama na kwa upande wa serikali, atafanya kazi zake uzuri, hasa hayo mambo niliyokuambia kwa swala la ubadhirifu wa umma. Atajitahidi kadri ya uwezo wake ili kuweka mambo sawa. Na ninachoomba tu kuwa wale wote wasaidizi wake ambao amewateua wewe au yeye, na wale ambao hawakuteuliwa, tushirikiane ili kumsaidia yeye ili aweze kufanikisha shughuli zake hizo.
Hii kofia ya pili maanake imeenda kuongeza nguvu zaidi katika utendaji wake. Na bahati nzuri Mheshimiwa Rais ni mfuatiliaji mkubwa wa haya maswala. Maanake akiona mambo hayaendi sawa hayuko tayari kuona jambo linaharibika aliache. Maanake yuko tayari kuchukua action. Kwa hiyo sisi tunasema kama vijana tunamtegemea sana na tunajua maanake huu mwenyekiti aliopata juzi makamu mwenyekiti, maanake utaenda kuongeza nguvu zaidi na ari zaidi kwenda kupigilia msumari kwa mambo yote ambayo yanafanyika ambayo ni kinyume na taratibu.
Kwa upande wake, naibu katibu wa UVCCM Zanzibar Musa Haji Musa na katibu wa CCM mkoa wa Kusini Unguja Amina Salim Nacho wamesema uchaguzi umemalizika, kazi moja kwa wanachama ni kuendelea kudumisha umoja na mshikamano ndani ya chama hicho.
Wanachama wa CCM kwanza, kuanzia kwenye matawi hadi mkoa. Maoni yangu kwanza, wanachama waliochaguliwa na wanachama wasiochaguliwa kwenye uongozi, wote tunatakiwa tuwe kitu kimoja kusimamia Chama cha Mapinduzi pia na serikali yetu. Yale makundi ya uchaguzi tunajua yatakuwa yameshaisha, wote tuwe pamoja. Lakini kufuatana na uchaguzi wa taifa, kwa kumchagua mwenyekiti wetu wa CCM taifa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi pamoja na makamu mwenyekiti Tanzania Bara mzee wetu Mzee Kinana pamoja na makamu wetu wa Zanzibar Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi na makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Zanzibar. Rai kwa wananchi, lakini pia nichukue fursa kumpongeza kwa kuchaguliwa kwa kura nyingi, na kura ambazo zilikuwa amekosa. Tunajua kwenye Chama cha Mapinduzi demokrasia Kwa watu, lakini ni watu wachache ambao walikuwa na maamuzi yake. Sisi ambao tunaamini kazi zake, tunaamini chama atakwenda nacho, atatuvusha 2025, tunamtegemea yeye kiongozi wetu. Tunajua ni kiongozi shupavu, kiongozi mwelewa, amelelewa kwenye siasa. Sisi hatuna shaka. Mkoa wa Kusini hauna shaka naye. Tunazidi kumpongeza na tunajua yatakuja mambo mazuri. Na kwenye uongozi kila mtu na mipango yake na mikakati yake.
Tuna viongozi wingi wapya, lakini pia tuna viongozi wa Kongo. Ili tuweze kwenda vizuri hii safari yetu, maana yake lazima kwanza viongozi hawa waweze kupatiwa mafunzo, wajue majukumu yao na wajibu wao. Sasa mtu akishajua tayari wajibu wake wa msingi ni upi kama kiongozi, wajibu wake wa msingi ni upi kama mwanachama, kuna kila sababu sasa ya kutekeleza wajibu wake. Sasa hapo Mheshimiwa Rais ndipo anapokuwa mkali. Kama mtu unashindwa kutimiza wajibu wako, utachukuliwa hatua. Na nakumbuka wakati ule chaguzi zilikuwa zinaendelea katika ngazi mbalimbali, alikuwa anasisitiza kwamba hakikisheni mnachagua viongozi ambao watakuwa na uwezo wa kukitumikia chama. Kwa hiyo maanake hii yote inaashiria kwamba ndani ya chama sasa tunakwenda kuwajibishana katika kutekeleza majukumu sahihi na ya msingi ndani ya chama chetu.
Mjadala mkubwa umeibuka Zanzibar baada ya umati mkubwa wa watu kujitokeza katika mitaa mbalimbali kumpokea Rais wa Zanzibar na makamu mwenyekiti wa CCM Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi baada ya kuchaguliwa kushika wadhifa huo huko makao makuu ya chama na serikali jijini Dodoma. Ahmed Abdullah, Zenj Online TV.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.